They've already developed missiles that can threaten Europe and our bases overseas, and they're working to build missiles that will soon reach the United States of America.
Rais Trump ameingia kwenye headline karibu dunia nzima kutokana na hotuba yake ya State of the Union, yani hotuba ya hali ya taifa aliyoitoa jana mbele ya bunge la Marekani. Sasa amezungumzia vitu vingi sana kwenye hotuba yake na ilikuwa ni moja kati ya hotuba ndefu kwelikweli. Amezungumza vitu vingi karibuni vinavyohusu Marekani na mataifa mengine duniani. Sasa hapa nakuletea baadhi ya maeneo muhimu ambayo Rais Trump ameyazungumza katika hotuba yake, na tukianza kabisa kuhusu mgogoro kati ya Marekani pamoja na Irani, ambapo Rais wa Marekani Donald Trump ametumia jukwaa la hotuba yake ya hali ya taifa, State of the Union, kutoa msimamo mkali na usiotetereka kuhusu Iran, akieleza wazi kuwa Marekani haitaruhusu taifa hilo la Mashariki ya Kati kuwa na silaha za nyuklia, huku akionya juu ya kasi ya maendeleo ya makombora na mpango wake wa nyuklia. Katika hotuba hiyo iliyotolewa mbele ya bunge la Marekani na Seneti jijini Washington, Trump aliweka Irani katika ajenda ya usalama wa taifa la Marekani, akisisitiza kuwa Teherani inaendelea kuwa moja ya changamoto kubwa zaidi kwa utulivu wa kikanda na kimataifa. Akizungumza kwa msisitizo, Trump alisema Irani imeendelea kuendeleza teknolojia ya makombora ya masafa marefu na kwamba baadhi ya makombora hayo tayari yana uwezo wa kufikia malengo barani Ulaya pamoja na vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyoko nje ya mipaka yake.
They've already developed missiles that can threaten Europe and our bases overseas, and they're working to build missiles that will soon reach the United States of America.
Kwa mujibu wa maelezo yake, hatua hiyo si jambo la kupuuzwa, bali ni sehemu ya mkakati mpana wa kijeshi unaoifanya Iran kuwa na uwezo wa kuathiri mizani ya nguvu katika eneo la Mashariki ya Kati na hata zaidi. Trump alisisitiza kuwa Marekani inafuatilia kwa karibu maendeleo hayo na kwamba taifa lake halitakaa kimya endapo tishio hilo litaongezeka au kuvuka mipaka inayokubalika kimataifa. Sehemu kubwa ya hotuba yake kuhusu Iran ilijikita katika programu ya nyuklia ya taifa hilo. Trump alisema kuwa licha ya mazungumzo ya kidiplomasia yanayoendelea, Irani bado inaendelea kujisogeza karibu na uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia. Alieleza kuwa tatizo si tu uwepo wa mitambo ya kurutubisha madini ya uranium, bali ni kasi ya kiwango cha maendeleo ya kiteknolojia kinachoendelea ndani ya Iran, jambo ambalo kwa mtazamo wa Washington linaweza kuiweka dunia katika hatari mpya ya silaha za maangamizi makubwa. Trump alikumbusha kuwa msimamo wa Marekani umebaki ule ule kwamba Irani haitakiwi kumiliki silaha za nyuklia kwa namna yoyote ile. Katika kauli ambayo imezua mjadala mkubwa, Trump alisema kuwa hadi sasa Iran haijatoa ahadi ya wazi na ya moja kwa moja kwamba haitatengeneza silaha za nyuklia. Kwa mujibu wake, Marekani imekuwa tayari kwa mazungumzo na njia ya kidiplomasia, lakini bado haijapokea tamko lisilo na masharti kutoka Tehran linalosema wazi kuwa haitawahi kutengeneza bomu la nyuklia. Kauli hiyo inaashiria kwamba licha ya mawasiliano ya kidiplomasia, bado kuna ukosefu wa imani kati ya pande hizo mbili. Trump alieleza kuwa chaguo lake la kwanza ni diplomasia. Alisema wazi kuwa angependa kuona suluhisho la mazungumzo likipatikana bila kuingia katika mgogoro wa kijeshi.
My preference is to solve this problem through diplomacy.
Hata hivyo, aliongeza kwa msisitizo kuwa Marekani haitairuhusu Iran kufikia hatua ya kumiliki silaha za nyuklia. Kauli hiyo ilionekana kama ujumbe wa pande mbili: kwanza kwamba milango ya mazungumzo iko wazi, na pili kwamba endapo diplomasia itashindwa, Marekani iko tayari kuchukua hatua nyingine zitakazohakikisha usalama wake na washirika wake. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake kuhusu Iran, Trump alikosoa vikali Iran kwa kile alichokiita kuwa ni historia ya kuunga mkono na kufadhili makundi ya kigaidi katika maeneo mbalimbali. Alitaja Iran kama moja ya mataifa yanayodaiwa kuwa wafadhili wakuu wa ugaidi duniani, akisema kuwa sera zake zimechangia migogoro na vurugu katika maeneo kadhaa ya Mashariki ya Kati. Kwa mtazamo wake, mchanganyiko wa kuendeleza makombora, kusonga mbele katika teknolojia ya nyuklia na kuhusishwa na makundi yenye silaha unaifanya Iran kuwa tishio linalohitaji kudhibitiwa kwa umakini mkubwa. Hotuba ya Trump imekuja katika kipindi ambacho Marekani imekuwa ikiimarisha uwepo wake wa kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati. Ingawa hakutoa tangazo la operesheni yoyote mpya ya kijeshi dhidi ya Iran, alisisitiza kuwa Taifa lake litaendelea kulinda maslahi yake pamoja na usalama wa washirika wake. Kauli hiyo inatafsiriwa kama ishara ya kuendelea kwa mkakati wa shinikizo kupitia diplomasia, vikwazo na uwepo wa kijeshi ili kuzuia Iran kufikia malengo ya silaha za nyuklia. Bado rais wa Marekani Donald Trump anazidi kuweka mkazo kuhusu sakata la nyuklia nchini Iran, lakini vile vile amepata wasiwasi mkubwa kwamba Irani inaendeleza teknolojia yake ya makombora ya masafa marefu na kwamba baadhi ya makombora hayo tayari yana uwezo wa kufika malengo barani Ulaya pamoja na vituo vya kijeshi vya Marekani vilivyoko nje ya mipaka yake, kitu ambacho kinaongeza hofu kubwa kwa taifa la Marekani. Lakini vile vile Trump ameeleza uwazi na ukweli kuhusu mpango wa makombora wa taifa hilo. Ni kweli kabisa Irani ina shehena nzito, shehena kubwa ya makombora kwa hivi sasa, na makombora hayo yameonekana kuwa na athari kubwa baada ya kuweza kutumika hapo mwaka jana kwenye vita kati ya Irani pamoja na Israel pamoja na Marekani mwenyewe, kwa sababu Irani inasemekana kwamba alitumia asilimia kidogo sana ya makombora yake, hakutoa makombora yake yote ambayo yuko nayo, na amesema kwamba hadi hivi sasa kwa jinsi ambavyo Irani imetengeneza makombora, makombora yake yanaweza kufika hadi katika bara la Ulaya na sehemu za kambi za Marekani katika Mashariki ya Kati. Lakini bado katika hotuba ya hapo jana, Trump alieleza wazi kwamba mashambulizi ya Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran mwaka jana yalifuta kabisa mpango wa nchi hiyo wa kutengeneza silaha za nyuklia.
In a breakthrough operation last June, the United States military obliterated Iran's nuclear weapons program with an attack on Iranian soil known as Operation Midnight Hammer.
Sasa unajiuliza kwamba kama rais wa Marekani Donald Trump ameeleza wazi kwamba mashambulizi ya mwaka jana yalisababisha vituo vya nyuklia vya Irani kuweza kupoteza kabisa ule uwezo wake wa urutubishaji wa urani, kwa nini bado anasisitiza kwamba Irani haitakiwi kuweza kumiliki silaha za nyuklia kwa hivi sasa? Na viongozi wa Irani hapo mwaka jana walipokuja kueleza kuhusu mashambulizi ya Marekani kwenye vituo vya nyuklia Isfahan, Natanz pamoja na Fordow, walisema kwamba rais wa Marekani Donald Trump ameidanganya dunia kwamba Marekani iliweza kufanya mashambulizi na kuharibu miundombinu ya nyuklia ya taifa hilo. Lakini taarifa hizo zilipingwa vikali na viongozi wa Irani, wakasema kwamba urani zao waliweza kuzihamisha kabla ya mashambulizi, na picha za satellite ziliweza kuvuja kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Irani ilikuwa ikihamisha urani zake na kuzipeleka kwingine ambako kusikojulikana. Sasa hivi kuna mvutano mkubwa sana kati ya Marekani pamoja na Irani kwamba mvutano huu unaweza kuibua mashambulizi wakati wowote, na ripoti mbalimbali zimekuwa zikieleza za majarida na vyombo vya habari, lakini wakuu wa usalama wamekuwa wakieleza kwamba huenda wakati wowote Marekani ikachukua hatua za kijeshi kutokana na upelekwaji mkubwa wa makundi ya manowari, I mean makundi ya meli za kivita Mashariki ya Kati na makundi ya ndege za kivita katika Mashariki ya Kati kwa hivi sasa, jambo ambalo linaibua sintofahamu kubwa na linaleta hofu na wasiwasi mkubwa katika ukanda wote wa Mashariki ya Kati kwa ujumla, hasa kipindi hiki ambacho dunia inashuhudia mpasuko mkubwa kati ya Marekani pamoja na Irani, huku duru ya mazungumzo ya tatu ikitarajiwa kuweza kufanyika katika ubalozi wa Oman pale Geneva nchini Uswizi siku ya Alhamis, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Oman Badr Albusaidi aliweza kuweka wazi na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi waliweza kuweka wazi kwamba mazungumzo yanatarajiwa kuweza kufanyika Geneva, Uswizi, ikiwa ni duru ya tatu ya mazungumzo hayo, huku rasimu za mazungumzo hayo zikiwa tayari zimekwisha andaliwa. Basi mtazamaji wa Zone Media, kuna mengi ambayo utakwenda kuyafahamu leo hii. Cha msingi tu ni kuweza kuwa karibu na Zone Media kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.